Kiufupi niliishia darasa la 4. Lakini tulisoma hivi vitu, tulisomea
Ayo TV kutokea Kigoma leo inakukutanisha na wanawake wawili wa Kitanzania ambao wote ni wapambanaji na ni manahodha wa boti kubwa ya mizigo na abiria wanaofanya safari zao katika ziwa Tanganyika kuelekea Burundi, Kongo na bandari ya Kibirizi Kigoma. Mmoja wa wapambanaji hao anaitwa Esther Kalinda mwenye umri wa miaka 38. Yeye ana familia ya watoto wanne na elimu yake ni darasa la 4 tu. Mpambanaji mwingine anaitwa Serena Ezekiel mwenye umri wa miaka 29. Yeye ni mama wa watoto watatu. Ndoto zao za kutamani kuwa manahodha katika boti kubwa zilianza muda mrefu. Wapambanaji hawa wanasema ya kuwa unahodha sio wa uzoefu tu, bali waliingia darasani kusoma katika chuo cha FETA Kigoma kinachojihusisha na masuala ya uvuvi. Hapa na nukuu walichokisema katika mahojiano yetu. Mafunzo haya yanasimamiwa na FETA. FETA inasimamiwa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Tulipata mafunzo na tumepewa ithibati na TASAC. Na tulipata mafunzo ya usalama majini na kupata cheti kama leseni ya unahodha. Kwa sasa wanawake hawa ambao ni wapambanaji wana uwezo wa kuongoza boti yenye uwezo wa kubeba tani 160 za mzigo na uzoefu wa kuogelea usiulize, iwe ziwani ama baharini. Wao wanasema wako vizuri tu. Wanasema kazi hiyo ya unahodha inawasaidia kulea watoto wao kwa kila kitu, maana ndipo wanapopategemea.
muda wa kuanza kusafiri kwenda Kongo, Burundi, Zambia tumeanza mwaka huu. Tumeanza mwaka 2021 ndio tumeanza kwenda Kongo, Burundi, Zambia.
Boti ambalo pengine unaongoza linachukua uzito wa tani ngapi?
Ina maana inategemea na boti tani yake. Kuna boti inaingia tani 150. Kiufupi mimi sina boti moja maalum. Boti yoyote imejitokeza napangiwa. Naenda na boti fulani, inaenda sehemu fulani. Ina maana ukienda na mzigo ile ni mshahara. Ukirudi tena na mzigo mwingine inakuwa mishahara miwili. Ukienda na mzigo na ukarudi bila mzigo, mshahara ni ule ule uliopeleka.
Wewe kwako haikupi hofu ndani ya maji katikati kabisa?
Kweli kila kitu mwanzo ni mgumu. Na kila kitu ndani yake kuna changamoto. Na mwanzo ni mgumu kweli. Hofu mwanzo lazima nilikuwa na hofu, ila kwa sasa nishazoea. Hiyo uwaga tunapata tu ni pesa ya kawaida. Unaweza kwenda ukarudi ukapata mshahara 100,000 kwa tipu moja. Kama ni mishahara miwili ukapata 200,000. Kuna boti zingine tunaenda kwa ina maana tunaangalia na boti yenyewe iliko vipi. Unaweza kwaenda boti ukapata mshahara 80,000, ingine 90 hadi 130,000 au 150,000. Nilingependa hata wanawake wenzangu wahamasike na wenyewe waje kwenye kazi kama hii. Kazi ni nzuri kama kazi zingine zote. Tatizo kama ni ile la majanga ni jambo la kawaida. Hata njiani unapita utapata ajali.
Safari ya kwenda Kongo mnalala njiani mara ngapi?
Ina maana ukitoka hapa kama unaenda Kalemie, ukitoka majira leo hii mida hii utafika kesho. Kama hakuna tatizo njiani utafika mapema. Ila kama kuna tatizo muda ungesema ufike asubuhi utafika mchana aiza jioni. Kuna kipindi unaweza ukatoka ukasema kule mbele kama unaenda Kalemie, wakakwambia Kalemie hali ni mbaya. Badala ya kusema muende, kuna sehemu moja panaitwa Msimwa. Mnaenda kulala sehemu moja Msimwa, ila ni eneo la Kongo kule kule.
Sasa hivi ni takriban miaka mingapi unafanya kazi hii?
Nina mwaka mmoja.
Kitu kilichonisukuma niliona ni kazi kama kazi zingine, na nikaona ni ndani ya utafutaji kama utafutaji mwingine.
Na kwa siku wewe unaingiza pesa kiasi gani kwa ajili ya hii kazi?
Kwa siku naingiza 5,000 kabla ya kusafiri. Nikienda nikisafiri nikirudi napata mshahara kama alivyoongea mwenzangu. Ndiyo malengo ambayo nishajiwekea, mengine sijatimiza, lakini mengine nadhani kwa huu mwaka Mungu akinijalia uhai naweza nikatimiza.
Kama kusomesha watoto wanasoma, wanapata mahitaji ya kula. Uhakika wa majukumu madogo madogo ninaweza kuyamaliza kwa urahisi zaidi. Siku za mwanzoni kama alivyoongea mwenzangu, nilikuwa naogopa na nilikuwa na hofu, lakini ndani siku zilivyokuwa zikiendelea nishazoea, nishakuwa jasiri. Toka nimesafiri, toka safari zangu nimezosafiri, namshukuru Mungu sija kukutana na dhoruba yoyote. Ninaenda salama na narudi salama. Hali ya kibinadamu inakuwepo, lakini kwa sababu ndiyo kazi unakuwa umeipenda kutoka moyoni, unakubaliana nayo. Maana hata ukiwa nchi kavu unaweza ukajikwaa ukafariki. Ni ndani ya kazi. Watu walioko wanatembea na magari wanaanguka. Unaweza ukatembea barabarani ukajikwaa hapo ukaanguka povu na kupeleka hospitali unafariki. Na humo ni ndani ya kazi.
Kweli nikiwa nasafiri siku zote namshukuru Mungu naenda salama na narudi salama. Labda hii ya majuzi hapa ndio tulipambana na upepo kidogo tukiwa tumetokea Uvira. Upepo kweli tulisumbuka kidogo, hatukuwa na mzigo. Lakini kwa uwezo wake Mungu tulifika sehemu moja panaitwa Rumonge, ndipo tulipoenda kupumzika. Hali ilivyotulia tukaanza safari ya kuja nyumbani huku. Upepo ina maana hali ilivyo kwa upepo haukuwa mkubwa sana, ila ulikuwepo kwa sababu wimbi ilikuwa mtumbu unaenda mara inalala hivi, mara kidogo inainuka inapanda juu, dakika inashuka tena. Ila kwa tulivyoona hali imezidi, tukasema hapa kwa usalama zaidi tukalala Burundi, eneo la Rumonge, ndipo tulipolala. Ila kwa sasa hivi kwa kweli tulimshukuru Mungu tumefika nyumbani salama. Hatukupata upepo mpaka tukafika. Mimi nilisoma kuanzia shule ya msingi, sikufika mbali baba. Nilishasema kweli au kiufupi nilishia darasa la 4.
Okay. Lakini ni mtaalamu.
Kidogo kidogo nafahamu, lakini tulisoma hivi vitu tulisomea.
Okay. Mlisomea chuo hapa hapa
Tulisomea papa chuo cha VETA.
Elimu yangu ni darasa la 7 tu.
darasa la 7. Na haya masuala ya kwenye maji mlisomea hapo?
Hapo FETA.
Na kila baada ya miaka mingapi pengine mnatamani kuongeza elimu au mlisoma kwa muda gani?
Ina maana tumesoma mwaka jana tarehe 12 mwezi wa 3. Ndio tulisoma mwezi wa 3, mwezi wa 3 tarehe za mwishoni kwa tarehe 31. Tukamaliza mwezi wa 4. Kiufupi tunamshukuru Mungu hata huu tuliopo mwaka 2022 mwezi wa kwanza mwalimu anakuja tena kufundisha wengine. Wanawake wenzangu wawe wajasiri kama sisi tulivyokuwa wajasiri. Na mpaka dakika hii sisi tunamshukuru Mungu ni majasiri. Pote yani kazi yote zote ni changamoto. Hata wenyewe wanapaswa kuja kwenye kazi kama kazi nyingine. Na hii ni kazi kama kazi zingine. Wawe wajasiri, wasiokope. Wali wasiokope, wakija wataona mafanikio na wenyewe wataona jambo la heri tu.
Mimi wanawake wenzangu popote pale wanaponisikia na kuniona, ninawasihi wajiunge na hii kazi, maana mchagua kazi hufa maskini. Kazi yoyote ile mradi iwe na maslahi. Wasiogope kwamba kuna kifo, popote pale kifo kipo. Na Mungu alisema kila nafsi itaonja umauti. Kwa hiyo hata ukiogopa popote pale kifo kipo. Ninawasihi tu wasiogope kazi yoyote ile wafanye.
Kwa jina naitwa Shabani Sadi Akida. Kwa kweli kitu ambacho anachokifanya wadada zetu, mimi naona ni kitu kizuri kutokana na mazingira jinsi yalivyo. Hakuna kitu ambacho sasa hivi leo kinatakiwa kifanyikane na jinsia moja, kwa sababu tunaangalia hata mama yetu leo ni rais na anaweza, naamini hata hawa hapa wanaweza, na ndio maana wapo katika shughuli zetu. Kwa hiyo mimi naamini katika hali ya namna hii ni swala la msingi, ila ushauri wangu tu ndani ya serikali, nachokiomba zaidi, ina maana shughuli hizi zinazofanyika za maji zinahitaji sana kuwa na ufanisi mkubwa, hususa kuwa na vifaa muhimu ambavyo vinaweza kuwasaidia sana katika mazingira ambayo wanapambana nayo, kwa sababu kwenye maji hakuna mti. Kumbe la msingi nachokiomba mimi ndani ya serikali, waweze kutupa vifaa vilivyo sahihi, hususa kwanza vifaa vya uokoaji. Vifaa vya uokoaji hususa kama life jacket zinakuwa si imara. La pili, na vifaa vya mawasiliano, kwa sababu wanapokuwa wanaondoka hapa wanakwenda, kuna sehemu wanapofika wanakutana kwamba mawasiliano yanakatika kutoka upande mwingine kwenda upande mwingine. Kwa hiyo hata kama wanapambana na ajali inakuwa ni kazi ngumu sana kupata msaada. Kwa hiyo hili naomba serikali iliangalie, iwaweke changamoto. Hii changamoto walionayo akina dada zetu ni kubwa, ambayo inaweza kafikia hatua ikawakosesha sasa wao kuwa na moyo na shughuli hii, wakati hii shughuli ni nzuri kabisa ambao leo watu wanasoma, wanaishi, wanafanya nini. Kwa hiyo serikali iongeze miundombinu ya vifaa vya uokoaji kupitia hali halisi.
Mwandaaji wa taarifa hii anaitwa Ari Dreams Kigoma, mimi naitwa Mika Ndaba.